Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Saint George Soccer Club kutokea katika nchi ya Ethiopia. Hawa ni mabingwa kutokea katika ligi kuu ya nchini Ethiopia, ambapo siku ya leo watakwenda kucheza mchezo wa kirafiki na klabu ya soka ya Simba katika siku ya Simba Day, ambapo kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Simba imeweza kufanya maandalizi makubwa, na kwa upande mwingine klabu ya soka ya Saint George Soccer Club nao pia wameweza kujiandaa kwa ajili ya kukabiliana na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ikumbukwe siku ya leo Simba ni Simba Day. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba watahitaji kucheza mchezo wa kirafiki ili kuweza kuvishuhudia vile vifaa vipya vya klabu ya soka ya Simba, tukianzia kwa Dejan Jegovic, mchezaji ambaye Simba ameweza kumtambulisha. Mchezaji mwingine mpya wa klabu ya soka Simba ambao watu wengi wanataka kwenda kumshuhudia ni Moses Phiri, bila kumsahau Agustino Okra, yes, bila kusahau mchezaji mwingine ni mchezaji Nelson Okwa, Mohamed Ouattara, Victor Akpan, bila kumsahau Nasoro Kapama, wachezaji ambao wametambulishwa hawa. Kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba itakwenda kucheza mchezo wa kirafiki na Saint George siku ya leo. Kabla ya kwenda kukujuza kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Saint George kutokea Ethiopia, hebu gonga like kisha enda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? E bwana, kwa upande mwingine siku ya leo golini atakwenda kuanza Aishi Manula. Aishi Manula ni golikipa mwenye uwezo mkubwa sana. Zoran Maki atakwenda kumwanzisha katika kikosi cha kwanza, lakini kwa upande mwingine Simba watakuja na mfumo wa 4-2-3-1. Mabeki wanne wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Salum Kapombe, na fullback namba 3 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Gadiel Michael Mbaga. Gadiel Michael Mbaga ameweza kutrain na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa muda mrefu, kwa sababu kwa upande wa mchezaji anaofahamika kwa jina Mohamed Hussein alikuwa katika ardhi ya Tanzania akiitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Kwa namba 3 atakwenda kuanza Gadiel Michael Mbaga, huku namba 4 atakwenda kuanza Joash Acheni Onyango na namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Kwa upande wa viungo wa juu wa klabu ya soka ya Simba, nambari 6 atakwenda kusimama mchezaji Jonas Gerard Mkude, huku namba 8 wake atakwenda kuanza Victor Akpan. Victor Akpan kwa mara ya kwanza katika mchezo wa Simba Day anakwenda kupata nafasi ya kuanza. Lakini viungo washambuliaji wa juu watatu wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Nambari 10 ni Clatous Chama the Triple C mwamba wa Lusaka, huku nambari 11 wake ni Pape Ousmane Sakho. Watu wengi tumeshuhudia Sakho katika ubora wa hali ya juu. Na namba 7 wa klabu ya soka ya Simba ni Agustine Okra. Agustine Okra atakwenda kuanza nambari 7, na mshambuliaji wa klabu ya soka Simba ambaye atakwenda kuanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la John Raphael Bocco. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba, huku wachezaji wengine kama mchezaji anaofahamika kwa jina Ali Salim, Beno Kakolanya, wakina Mohamed Hussein, Mohamed Ouattara, wachezaji wengine wapya wa klabu ya soka Simba watakwenda kuingia katika kipindi cha pili, lakini kikosi cha kwanza ambacho kinakwenda kuanza ndicho hicho ambacho tumeweza kukutajia hapo. Hebu aenda eneo la comment ka comment kwa kikosi hiki cha klabu ya soka Simba itafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.